Ipepete, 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 ipe. Masauti, Kenyan boy. Aha, kiboko huyu mtoto kiboko, kiboko yani kiboko, ay, sijamuona kama ye mama, yani kiboko, sijamuona kama ye, hey, yani kiboko.
Yani Kiboko. Ah, hataki introduction, bila shaka unamjua ni waitwa nani vile?
Masauti Kenyan boy Ali Muhammad.
Ali nani? Ali Muhammad, lakini akaona hiyo itoshi, acha jiite Masauti. Waendelea poa, poa bro.
Mimi nashukuru wallahi tena sana.
Sasa kuanzia waanze kuhit hivi, watu wamekuwa wakikushindanisha sana na Otile Brown.
Yeah.
Watu wanasema kwamba wewe ni mkali zaidi ya Otile Brown, wengine wanasema Otile Brown amekufunika, but mwisho wa siku wengi sana wanasema kwamba wewe umekuja kumreplace Otile Brown. Hiyo kauli hiyo unaichukuliaje?
Yani wajua au maneno ya watu na watu wana uhuru wa kuongea vile wanavyotaka, lakini kimimi kama Masauti mimi nafanya kama mimi na wala sishindani na Otile wala sishindani na mtu yote. Mimi ninachokifanya watu wanakipenda, na kama wao wanaona ni kizuri zaidi ya hao wengine basi poa, lakini mimi nafanya ninavyofanya mimi kama Masauti toka kitambo mpaka saizi. Yeah.
Na je, ushaifikiria kufanya collab na Otile Brown?
Yeah, tushai kuongea nadhani, tushai kuongea kuhusiana na collab, lakini nyuma before hata nitoe hizi kina Kiboko kina nani.
Ilikuwa kama lini hivi?
Nadhani mwaka wa 20 nikitoa ile Nuruleni alafu kidogo hapo mbele mbele ya.
2018.
Alafu pia tukaja tukaongea tena hivi juzi, akaniambia tufanye kazi, lakini sasa timing zangu na zake hazijaipatana hivi.
Hiyo ni after kutoa Kiboko ama after kutoa Pepete?
After kutoa Ipepete ya.
Ipepete.
Ya.
Oh, so yamaanisha kwamba kuna possibility ya kwamba tutapata collab karibuni.
Ya, time yoyote yani anytime watu watarajie. Siwezi waahidi ni lini lakini anytime yani.
Na kwa kwanza utoke, nasikia kuna management kibao sana zimekuwa zikikuwinda mpaka fununu hizo hatujathibitisha, wewe ndio utatukonfirmia ya kwamba WCB pia wamekuwa kikunyemelea.
Yeah.
Wamekufuata kweli?
Na kuna wasanii kadhaa ambao wa pale pale tuongea nao na tuko nao tufanya nao kazi tayari, si ki management but ki collaboration, so watu watarajie tu kazi. Siwezi sema nani na siwezi sema lini kwa sababu bado iko kwa process. Ile siku itakuwa ninajua ya kesho ndio siku wetu aiweka YouTube, basi nitaweza kusema palipopote yani nani.
Lakini kwa hivyo mikakati iko ya kuachia collab na msanii wa WCB ni bosi mwenyewe
Na pia wengine. Yaani ndio nakwambia wewe ngoja hiyo siku ifike utajua.
Harmonize, Lava Lava au Queen Darleen.
Wacha tu nyamaze.
Okay, usituambie lakini hebu tuambie katika WCB nani sana mind?
Kusema ule kweli siwe mnafiki, lakini Rayvanny yuko vizuri.
Kwa hivyo kuna uwezekano kawa ni Rayvanny.
Maybe, lakini mimi ninakwambia wewe ngoja ile siku itatoka utajulia huko YouTube wewe.
Alafu katika siku kama wiki mbili sasa hii management yako, watu wako wa karibu wale ambao mnafanya kazi nao wamekuwa sana sana wakipost gari fulani hivi nyeusi. Hiyo imepostiwa kama wiki mbili, wanasema mnyama mnyama mnyama.
Ati gari nyeusi?
Ah, gari nyeusi.
Nani hao postivu?
Maneja wako na majamaa wako wa IT wa social media wamekuwa wakipost sana gari nyeusi.
Nani huyo? Mbona mimi sijaona, mimi mwenyewe nina posti mimi.
Ah, wewe mwenyewe hujaposti, si wewe lazima wakaba kwa sababu hutaki tujue kwamba Magashi.
Nani amposti? Nani amposti? Oh.
Inasemekana siku hizi haupandi matatu, haupandi Uber, haupandi, yani siku hizi.
Yaani si wajua si ati kwa sababu ati siwezi panda, lakini kwa sababu wajua kile unapo kama msanii ukikua ku protect ile brand yako haimaanishi ati mimi nikija huku mtaani kwetu mimi niko free au watu wa mtaani wananijua, hata nikapanda gari nikajifanya na walenga, bado mwisho wa siku yaani ni watu ambao wananijua ujinga wangu na uwerevu wangu na kila kitu changu, yani ushapata.
Aha.
So lakini sehemu zingine lazima tutumie usafiri ambao kidogo kuficha ile brand yako, labda wafanya mambo yako utaki watu wengine wakujue, lakini kama hapa mtaani kwangu watu tuko free nao, ndio maana niona tuko hapa na yeye tufanya interview katika street langu hivyo ya.
Kwa hivyo ile ma cakes ni yako?
Ah, si yangu.
Ni ya management.
Nikinunua gari mwenyewe utajua wewe.
Kwa nini? Lift mara ya kwanza utanipa?
Yaani litachafuliwa, yani lazima utajua tu ile gari la Masauti.
Shemela wetu hatujamjua, si tunaona kidogo kidogo mikono, kidogo kidogo miguu. Shemela, Shemela, Shemela.
Au sio? Shemela pia nadhani itafika time pia watu watamjua.
Unaje we?
Yaani kuna vitu vyangu fulani mimi nahisi kama mbe saizi kambe mapema sana yani kuanza kuviongelea kama mambo ya mapenzi hata sijui wa date nani. So huwa nataka yani watu wa concentrate na music mwanzo.
Yuko lakini
Ikifika time yani watu watajua kama nina demu, kama sina, kama natafuta, kama sitaki.
mmedate muda gani yule?
Ah, wewe watawamchimba wewe.
Tuambie, tuambie.
Mimi ndo nakwambia itafika time watu nitakuwa niko free yani kusema.
Acha iwe leo bro, acha iwe leo, tupatie exclusive.
Ah, leo leo leo
Ngoja, mtoto yuko ama hayuko?
ndio nakwambia siwezi sema yuko ama hayuko.
Usitupatie details. Mtoto yuko ama hayuko?
Ah, wewe Machampali wewe ni mbaya mzee, wapenda kuchimbua mtu mzee.
Cheki. Rahisi rahisi tu yani ukinijibu tu sitaenda deep.
Yeah.
Mtoto yupo ama hayuko?
Yaani si mwanangu utanitafutia shida wewe. Yaani kwa saizi yani siwezi sema yuko ama yuko ama
Hatutamtaja jina. Au ni wengi, sasa utaki kuunguza picha.
si. Si wengi, si mmoja, so yaani wewe hiyo tutaongea itafika time yake. Ukiniuliza tu yuko nakwambia yupo, hiyo itwa hivi na hivi. Lakini saizi tukabe.
Collab gani ambao umetamani sana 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 kuifanya? As in, yani huyu msanii yani umekuwa ukitamani sana ufanye naye kazi lakini maybe haijatokea ama chance haijatokea.
Msanii wa wapi wa
Kenya, East Africa, Africa.
Afrika, wacha nianze na Afrika. Wizkid. Ukija hapa kwetu Nyashi iko poa, na nadhani pia tuko kwa mazungumzo na yeye, though bado hatujakamilisha kazi, lakini na TZ wale ambao nilikuwa nataka kufanya nao tayari nishafanya nao
Ni wangapi? Kwani kuna collab ngapi za TZ?
4 nadhani ama 3 kama sijakosea.
Kando na ile ya WCB ambayo umekataa kututajia, nyingine nani?
Na hiyo ikiwa ndani hiyo. Mtoto wa kike mwingine pia huyo simtaji.
Nandi. Nandi.
Ah, wewe sasa wewe mwenyewe guessing yako labda ikikuwa poa
Imeanguka ndipo.
maybe labda itakuwa ndipo, lakini hiyo guessing yako, lakini utakujaona pia.
Mwingine
Mwingine hata kutajia wawili sasa.
nitajie bro.
Mario Aslay ya hawa.
Aha. Safi. Maybe uko na plan maybe ya kuacha album kitu kama hicho.
Tuko nazo plan, ndio hata ni vitu ambavyo twashughulikia saa hizi. Album tunapanga kuirelease mwaka huno Septemba, kama itakuwa ya vitu ambavyo tunapanga vikamilika, basi huu mwaka tuta release album. Ilikuwa tu release EP, lakini hao watu wanatusponsor wamesema mbona sasa EP, kwa sababu EP wajua kulimit.
Yeah.
Yaani EP huwa si ngoma nyingi, ikiwa tu ngoma zikipita zaidi ya 5 huwa si EP tena, hiyo ni album.
Album, yeah.
So tukaona basi mbona kama mwapewa pesa mufanye hiyo album yenu mavideo na nini, mbona basi ufanye EP ujilimit na ngoma, afadhali utoe album na zifanye mavideo karibia ngoma hizo mbili itakuwa mfanya zote.
Oh, so hiyo album ita include hizi ngoma ambazo umetoa ama ukirelease zote zitakuwa ni ngoma ambazo hujazitoa?
Yeah, zita include zingine na pia na zile ambazo zile ambazo sijazitoa na ambazo nishazitoa, lakini nyingi zitakuwa ambazo sijazitoa.
Naam, tukimalizia tu katika hizi siku za karibuni hapa wasanii, yani kumekuwa na maneno katika mitandao ya kijamii kwamba kuna group ambayo inajiita 001 Boys, Gates, Susumila, Chris Dabaz na Samora. As in, inasemekana kwamba hao wanabania watu sana. Yani wamekuwa wakimtumia Gavana Joho, yani Governor anajua kwamba ana support industry through hao, but wale majamaa wanakaba. Unalichukuliaje hili swala?
Mi kwa sababu mi sijabaniwa na yoyote ambao wataja. Mimi vitu vyangu nimefanya vitu vyangu, na pia tuko na project na wao, na ile budget niliwapatia mimi mwenyewe nishaongea na governor mwenyewe. Governor yuajua kwamba mimi nafaa kufanya kazi kupitia hiyo, yani hiyo pesa ambayo waiwatoa, na mimi ninawapa budget ambayo mimi mwenyewe nahisi video yangu yafaa ifanywe na hiyo budget, so na hawajakataa. So kama mtu mwingine labda iwafanywe hivyo, basi atoe uhakika, na mimi siwezi kusema ati wanafanya hivyo kwa sababu sijaona wala mimi mwenyewe hawajanifanyia. So
Maybe ukitudaria tu budget yenyewe ilikuwa kama range kama ngapi?
mi kwa sababu video zangu za nyuma ninafanya kama ya mwisho si ati kujigamba, lakini ni pesa nadhani ni tulitumia kama 300 kama sijakosea, ama labda 290 hapo ngapi hapo.
So ina range hapo 300, 300,000.
Hapo.
Tukimalizia, tukiangalia kamera, fans unaweza kuambia nini?
Mi naweza sema yani wanizidi kunisupport kwa sababu wao kama mtu yachukua time yake iweka credit ama yuingia kwa YouTube yako na yuangalia kazi yako, basi huo ni mtu ambaye nafaa kumthamini sana. So support yao ikizidi, basi na mimi pia nitazidi kupeleka mziki wa Mombasa na Kenya mbali zaidi. Yeah.
Oh, safi sana, asante sana kwa muda wako.
Mimi pia nashukuru.
Tumebahatika sana leo tumekuwa na Masauti ako mtaani hapa, hata tumuendelea akiendelea na love yake na watu wake wa mtaa. Kama vipi, tupatane next time. Bye bye.
Kenyan boy.